Ya Misri. Akaambia Farao, nimetumwa na Bwana ya kwamba uachilie watu wa Bwana waende wakamwabudu Bwana. Bwana asifiwe sana. Kumbe wewe unashindwa kumwabudu Bwana, si kwamba wewe haujui, ni kwa sababu umeshikwa na Wamisri. Lakini mchana wa leo ninawaamurisha kwa jina la Yesu ya kwamba wakuachilie ukamwabudu Bwana, ya kwamba wakuachilie ukamtumikie Bwana, ya kwamba wakuachilie uokoe familia yenu, ya kwamba wakuachilie ndoa yako itengenezeke, ya kwamba wakuachilie biashara yako isimame, ya kwamba wakuachilie huduma yako isonge, ya kwamba wakuachilie. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wakati Waisraeli walikuwa Misri, Farao alikuwa anajua, alipata wafanyikazi na alijua ya kwamba hawezi kuachilia hata siku moja. Haleluya! Mpaka kuna Waisraeli wengine wakajua mambo yetu ilikwisha, hatuna matumaini. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wewe leo unakuja hapa unasema hata kama pastor anasema wacha aseme tu, lakini hajui kile ninapitia. Naweza kosa kujua, lakini Yesu anajua. Naweza kosa kujua nini inakuumiza, lakini Jehova anajua kilio chako. Na leo ameniambia nikwambie, imefika mwisho. Mateso ya maisha yako natangaza mwisho wake leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walilia sana, Mungu akasikia kilio chao. Na wewe umelia sana, Mungu amesikia kilio chako. Wakati alisikia kilio, akatuma Musa. Bwana asifiwe sana. Wakati alituma Musa, akashuka Misri. Musa akaanza kutenda miujiza kwa jina la Bwana. Miujiza mingi ikafanyika. Bwana asifiwe sana. Na hata hapa miujiza mingi imefanyika. Kuna watu wamepiga nduru hapa, mapepo zimeenda. Wengine wamepiga kelele hapa wakikombolewa. Ni miujiza imefanyika. Kumbe Mungu alikuwa anakuandaa. Wakati miujiza ilikuwa inafanyika Misri, Waisraeli walikuwa wanaandaliwa kwa sababu ya safari ya kutoka kwa mateso. Na wewe umeandaliwa ya kutosha, umepiga kelele ya kutosha. Leo lazima tupate mbinu ya kutoka Misri yako uingie Kanana, nchi ambayo ina maziwa na asali, nchi ambayo ni ya ahadi. Leo lazima uifikie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa miujiza ukaisha. Sasa wakati muujiza wa mwisho ulifika, maana Mungu anasema aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe mateso yako imejifanya ngumu sana. Umeombea mpaka umechoka. Umekemea mapepo ndio unaota ndoto mbaya. Wakati unaomba kidogo ndio unakimbishwa na panga usiku. Wakati unaota unaomba, unafunga, ndio sasa mambo inakuharibikia. Ndio wanakupigia simu za maajabu. Wakati unajaribu kuomba zaidi ndio unafunuliwa vile waganga wamekukalia. Wakati unaomba sana ndio unaota unabebwa na maji. Wakati umeomba zaidi ndio usiku unaamuka umefinyiwa chini, huwezi kuamka, hata kupumua huwezi kutoa sauti, macho yako inakataa kufunguka, unatetemeka kama mjinga, unaamuka jasho inatoka. Ni wakati umeomba. Yani wakati unaomba ndio shida inakuwa mingi. Kumbe Mungu amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili siku ya leo ajionyeshe ya kwamba yeye ni Bwana, maana leo anakutoa ndani ya hiyo mateso. Sema amen. Sema amen kubwa. Haleluya. Sasa wakati Musa hata yeye alienda akakaa karibu miaka 4 Misri akifanyanga miujiza, na Farao bado anakatalia wana wa Israeli. Mpaka hata Musa akajiuliza, na wewe Mungu, are you sure uko na plan ya kututoa huko? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama umaifikia mahali pa kuuliza Mungu, hey, Mungu, is it nitawahi toka kwa hii hali kweli? Bwana asifiwe sana.